Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Street Dawa, maswali mtaani. Hii leo kipindi chako kimetia nanga hapa katika kijiji cha Utete, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Hapa tutazungumza na wakazi mbalimbali wa maeneo haya. Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani wa Allah aliyetupwa kisimani na ndugu zake? Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma kamera yupo Yasin Buko. Karibu tuwe wote, lakini shukrani sana kwa wadhamini wetu wa Dafresh kuhakikisha kwamba wanawezesha kipindi hiki kufika kila maeneo ya Tanzania. Tuungane pamoja tukazungumze na wakazi mbalimbali wa mji huu wa Utete ama kijiji hiki cha Utete. Bwana, vipi ndugu zangu? Mko poa? Bro, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ngemba.
Ngemba, Ngemba nani?
Ngemba Zali.
Ngemba Zali. Na wewe brother?
Rajabu.
Rajab. Wewe brother?
Ramazani.
Kaka?
Asmani.
Bro hapo?
Rajabu.
Kaka mkubwa?
Omari hapa.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi bwana. Natokea Kishki TV. Kishki TV mnaifahamu? Tukae wote basi hapa. Benchi linatosha. Kishki TV mnaifahamu? Sheikh Kishki mnamfahamu?
Namfahamu.
Sasa bwana, sisi tumekuja hapa kijijini kwenu. Kunaitwaje?
Utete.
Hapa sisi tunauliza watu maswali. Shanifahamu? Mtu akipata tunampa zawadi. Akikosa tunampa elimu. Tuanze na nani? Kwani sianze na wewe bro?
Hata mimi sio mbaya. Niulize.
Mimi naanza na wewe. Nitajie nabii wa Allah ambaye alitupwa kisimani na ndugu zake. Alikuwa nabii nani?
Ulikuwa ni Nabii Musa.
Brother, amepata jamaa?
Hapa mimi sijajua.
Swali umelisikia?
Nimelisikia.
Nimesemaje?
Tumtaje nabii aliyotupwa kisimani na ara.
Na ndugu zake, sio na Allah, na ndugu zake.
Na ndugu zake. Kwa mimi simfahamu.
Bro, unamjua?
Hapana.
Ah, huyu kaka mkubwa anamjua hapa. Uongo?
Mwalimu naona kama kapatia kidogo.
Yupi? Mwalimu nani kapatia?
Mwalimu hapa.
Ukasemaje kwani?
Mwalimu Nusi.
Sasa mbona unataka aseme lako ukaja kama hilo ndio jibu?
Maki kugezea shuleni hatakiwi. Hii moja kugezea.
Kwa hiyo anagezea.
Yaani atafute naye kwenye akili yake.
Asikusikilizishe wewe.
Mimi.
Au sio?
Naam.
Bwana jamaa kakataa, asema bwana wewe tafuta jibu lako. Yeye hata kuigiziwa. Sasa niambie ni nabii gani wa Allah ambaye alitupwa kisimani na ndugu zake?
Mwalimu umesahau kidogo.
Kaka mkubwa hapa umetupa jibu?
Ibrahim.
Ibrahim. Wewe unasemaje ndugu? Amepatia? Mmoja akasema Ibrahim, mmoja akasema na Musa. Wewe niambie ni nabii gani?
Ibrahim. Ibrahim.
Kwa jamaa kapatia wewe hapa.
Hapana, mimi ndo ninavyofahamu.
Kaka mkubwa nani?
No.
Sasa nikapata. Yule pale kaniambia Musa, huyu kaniambia Ibrahim, huyu kaniambia Nuhu. Bana. Sasa mimi naomba napeni jibu, nyewe mmekosa wote. Sawa bwana? Au kuna mwingine nimuulize hapa? Au nivuke upande? Ni Nabii Yusuf bwana. Nabii Yusuf ndo alikuwa kisimani na ndugu zake. Kwa mimi zawadi yangu naondoka nayo. Basi poa. Mzima?
Mzima kabisa.
Nani kaka mkubwa?
Naitwa Ahmed Yusuf Florian Mkorauti.
Nani?
Ahmed Yusuf Florian Mkorauti.
Amidu. Mambo mazuri?
Salama kabisa.
Wewe mtu wapi?
Mkoa wa Morogoro.
Wewe Mluguru?
Mpogoro.
Ah, wewe Mpogoro.
Wa Mahenge.
Mbona umetoka mbali sana umekuja huku? Shida nini?
Hapana, kuna shida fulani ambayo imenifuata hapa.
Unajua Morogoro kuzuri.
Ni kuzuri, lakini taratibu za huku na kule ni zote sawa tu.
Kwa umekuja mara moja tu au?
Na kutoka.
Sasa bwana, mimi naitwa Abdullahi Mashi natoka Kishki TV. Sisi tunafika hapa tunauliza watu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi. Mtu akikosa zawadi yetu tunaondoka nayo. Ni nabii gani wa Allah aliyetupwa kisimani na ndugu zake?
Ai, sijamfahamu.
Kweli? Wewe unajua? Ah, njoo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Maulidi Imani Koso.
Maulidi?
Imani Koso.
Swali umelisikia? Swali linasemaje?
Nabii gani alitupwa kisimani
na ndugu zake.
Ah, niambie nabii gani?
Yusuf.
Ah, nabii?
Yusuf.
Eti amepata makosa?
Ampata. Ampata.
Amepata? Eti amepata makosa?
Amepata.
Kweli? Hongera sana. Wewe unasoma madrasa? Madrasa unasoma wapi?
Kule kwa Ustaz Kilungu Madrasati Hijra.
Hijra. Da, hongera sana. Basi mimi nakupa zawadi. Sawa? Upo tayari kwa zawadi? Haya, zawadi yako bwana. Sogea mbele yako. Hebu fungua mkono nini? Fungua. Haya, na hii ni zawadi yako nyingine kwa kupata swali letu. Sawa sawa? Shika hii. Huu mdogo wako anakusikia. Haya, unawaambia nini vijana wewe wenzako kuhusu kusoma elimu ya dini?
Waelimike ili baadaye na wao wapate zawadi.
Haya, asante sana.
Jazakumullahu khaira.
Haya, wa anta kadhalika. Kaka mkubwa. Asalamu alaykum. Vipi hali? Mzima?
Safi.
Mambo mazuri?
Shwari.
Vipi mbona silaha hai hai shamba au?
Natoka shamba hivyo.
Mambo yasemaje bwana?
Ah, fresh kabisa.
Mimi naitwa Abdullahi Mash kutoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Abdurahman Said Momba.
Sasa mzee Abdurrahman, sisi tumefika hapa kijijini kwenu Utete, tunauliza watu maswali kupitia Kishki TV na wadau wanakuona pale. Ukipata swali tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Sawa sawa?
Sawa.
Tuambie ni nabii gani wa Allah ambaye alitupwa kisimani na ndugu zake?
Na bei gani?
Wa Mwenyezi Mungu ambaye ndugu zake walimtupa kisimani.
Bado sijaipata.
Hujalipata swali, hujalipata jibu.
Sijaipata jibu.
Basi mimi nakushukuru sana.
Inshallah.
Haya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Habibi, unatokea wapi?
Na ndio jina lenyewe Alhabibu.
Wewe Alhabibi wewe.
Naam.
Mashallah, unatokea wapi?
Natokea hapa hapa Futete.
Wewe ni mwenyeji wa hapa.
Muhamizi lakini kama mwenyeji kadhaa.
Asili ni wapi?
Mimi Mzanzibari.
Zanzibar kubwa pahala gani?
Hapo anapotoka Sheikh Yahya, huyo Yahya mwanangu.
Basi inshallah. Sasa sisi tunakuuliza swali.
Naam.
Ukipata tunakupa zawadi.
Naam.
Ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Kuna nabii mmoja wa Allah ndugu zake walimtupa kisimani. Hivi ni nabii gani?
Huyo alikuwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam.
Nabii?
Yusuf.
Kaka mkubwa?
Asalamu alaykum.
Wa salam. Kwema.
Alhamdulillah.
Umemsikia Sheikh alivyojibu?
Ndiyo, nimemsikia.
Kasemaje?
Amesema Nabii Yusuf.
Hivi amepata kweli?
Huyo ni Yusuf alayhi salam.
Kwa amepata.
Ndiyo.
Eti amepata huyo?
Kapata.
Kweli? Huyu bwana nimemuuliza hapa. Nabii wa Allah ambaye ametupwa kisimani, anaambia ni Nabii Yusuf. Hivi amepata kweli?
Nabii gani ambaye aliyetupwa kisimani?
Mimi nimemuuliza yule bwana, nabii wa Allah aliyetupa kisimani na ndugu zake, kaniambia ni Nabii Yusufu. Hivi ni kweli?
Amepata.
Ni kweli amepata? Eti mzee wangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Tahim.
Ali yako.
Mzuri kabisa.
Akhi, nimemuuliza nabii aliyetupwa na ndugu zake kisimani ni nani? Anaambia eti Nabii Yusuf.
Inshallah, maana ni yeye, ni hakuna mwingine.
Ni yeye? Akhi bwana, umepata.
Naam.
Na sisi tulikuambia tukipata tunakupa zawadi kutoka Kishki TV pamoja na Dar Fresh.
Naam.
Na zawadi yetu sisi hii bahasha natakiwa ifungue, kila mmoja aone, tuambie kuna nini humu ndani.
Naam. Inshallah, alhamdulillah. Mnataka muone na nyinyi kuna zawadi hii. Sasa zawadi hii na nyinyi nawapa ujumbe, msome. Yeye ni ilmu. Pasi na kusoma hamwezi mkajibu. Pengine mngekaa mkawaza, lakini kitu kikubwa ni ilmu. Mmenielewa? Mimi nimepata zawadi na nyinyi nina imani mtaihitaji, lakini juu yenu nini? Ilmu, sio kucheza cheza mitaani. Madrasa ni muhimu ili mpate na nyinyi zaidi kuliko hiki. Sawa, mmenielewa? Sheikh, alhamdulillah, shukran.
Tunashukuru sana, lakini Dar Fresh bado hawajamalizana na wewe.
Naam.
Hii ni zawadi kutoka Dar Fresh kwa kufanikiwa kujibu swali letu.
Da fresh. Inshallah khairi.
Insha Allah, neno lako kwa Dar Fresh unawaambiaje?
Nashukuru, shukran. Kinachoambia kwanza washikamane na sadaka kwa ajili ya ibada, yaani ni ibada, vile vile waendeleze kutoa ilmu, kwa sababu hii pia nayo ni ilmu. Kuweza kufanya hivi tunaweza kuwapa hamasa hawa vijana nao vile vile, badala ya kuendelea na sehemu ambazo, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa sana walimu wao ni television, na zaidi zaidi ni sisi wazazi, kwa sababu mzazi utakavyomlea mtoto ndivyo ambavyo atakuwa. Na imani kama tutawalea vizuri na kama hivi mshirikiano Da Fresh Kishki TV, basi Hamasa hii inaweza ikawavutia hawa wadogo, kwa sababu umri kama huu tulitakiwa hapa tukiangalia hamna hata ambaye amehifadhi nusu juzuu. Kwa hiyo kama sisi wazazi tutakuwa na bidii hiyo kushikamana na watu ambao kama hao ambao umeniuliza Da Fresh au Kishki TV, tunaweza tukafikia lile lengo.
Mimi nikushukuru sana. Ushawahi kutumia maji ya afya?
Nimeshawahi.
Unaionaje?
Ni mazuri kama hayajabadilika kwa sababu ni miaka mingi.
Hajabadilika. Yaani kama amebadilika basi ubora tu unazidi.
Ndio kubadilika kwenyewe huko inshallah.
Asante sana, kila la heri.
Asante, na nakutakieni shughuli njema.
Shukrani sana.
Amen.
Naam, mtazamaji wa Street Dawa Maswali Mtaani, kipindi chetu leo kimefika tamati, na leo tulikuwa hapa katika kijiji hiki cha Utete, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani, na swali letu la leo lilikuwa ni nabii gani wa Allah aliyetupwa kisimani na ndugu zake? Huyo alikuwa ni Nabii Yusuf, na waliojaliwa kujibu tumewatunuku zawadi kutoka Kishki TV pamoja na ndugu zetu wa Dar Fresh. Kutokea hapa sisi hatuna la ziada, tunawashukuru wote ambao walikuwa nasi, wewe ambao umetufuatilia, lakini pia hata wakazi wa hapa. Shukurani zisizo kiasi wala basi zirudi kwa Dar Fresh kwa kudhamini kipindi hiki, bila kuwasahau Kishki TV chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation. Nyuma ya kamera alikuwa Yasin Buko, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Asante kwa kuwa nasi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.